Naam, siku ya leo Oktoba 17 mwaka 2019, msanii Menina ambaye amekuwa akifanya kazi zake za kuigiza, lakini pia kama msanii wa Bongo Flava pia kwa kutoa baadhi ya nyimbo zake kadhaa hapo nyuma, lakini pia kufanya shughuli zake za UMC, yani kama mshereheshaji, ameweza kufika katika ofisi za Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, na hii ni kwa ajili tu ya kutoa maelezo juu ya kusambaa kwa video na picha zake za utupu ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kama utakumbuka awali BASATA waliwahi kumuita Menina aweze kufika kwa ajili ya kutoa maelezo baada ya zile picha zake kuweza kuvuja kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kufika siku ya leo, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limeweza kushare taarifa yao ya hiyo ambayo ya kumpokea Menina, wameweza kuishare kupitia mitandao ya kijamii pamoja na kwenye vyombo vya habari, ambapo inasema kupitia mahojiano kati ya msanii na BASATA, kwa pamoja wamesikiliza maelezo ya msanii Menina ambaye ni Menina Abdul Karim na kilichojitokeza katika sakata zima la kusambaa kwenye video za picha zake za utupu kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kwa kuwa suala la kusambaa video na picha za utupu za msanii Menina katika mitandao ya kijamii lipo mikononi mwa mamlaka nyingine, basi BASATA imeamua kuyafanyia kazi maelezo yake. Lakini wameendelea kueleza kwamba BASATA wanasema mara kadhaa BASATA kupitia utaratibu wake wa kutoa elimu kwa wasanii na umma wamekuwa wakiwaelekeza wasanii wote kote nchini kufanya kazi zao za sanaa kwa kuzingatia maadili mema kwa jamii pamoja na kufuata taratibu za kujisajili. Lakini kwa bahati mbaya baadhi ya wasanii wamekuwa hawazingatii maelezo hayo na hivyo kujikuta wanavunja sheria za nchi. Hiyo ni taarifa ya BASATA ambayo imetoka leo baada ya Menina kuweza kufika katika ofisi zao, lakini pia zimeambatanishwa na picha ambazo zinamuonyesha Menina akiwa katika ofisi hizo. Of course hiyo ni update ambayo umeipata kuhusiana na issue ya Menina ambayo ilikuwa ikiendelea na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Endelea kukaa karibu na sisi, tutajitahidi kumtafuta Menina mwenyewe ama wahusika kutoka katika Baraza la Sanaa la Taifa ili tuweze kupata ufafanuzi zaidi. Imekuwaje? Ni hatua gani watazichukua sasa baada ya hiyo, ama wameliachiaje hilo swala? Hayo utayapata hapa. Endelea kukaa karibu na AYO TV, fanya kusubscribe kama hujafanya kusubscribe ili taarifa itakayokuja ikufikie on time. Lakini usisahau tuko kwenye Facebook na Instagram, natumia jina la Millard Ayo. Mimi naitwa Mr. Udambwi Dambwi Video Vidox. Endelea kukaa karibu na sisi masaa 24 siku 7 zote, utapata kila unachokitaka kuhusiana na habari hapa ndani na nje ya nchi.